Chaya ole bola ya boko na asili eto Babembe chaya ole bola ya boko na asili eto Bana basele moko njibwa nte bamoko chibwa.
Mboneni iyana bini.
Inde. Umenya ine bwana.
Sasa. Oloko. Mbwele peno ile sasa. Oloko.
Stafa mwanangu, mimi mama yako, kila nikikwambia jambo hutaki kunielewa. Hichi kikao ni cha mara ya pili na kuweta. Mimi naomba unisikie vizuri, tena nisikilize vizuri kwa makini tu. Yaani kwa siku ya leo naomba unisikie tena, ufungue masikio yako haya unisikilize. Nasema hivi, sitaki, sipendi, nisikuoni, nisisikii ukiwa na yule binti.
Binti?
Wajifanya tu useme ti binti kama vile humjui.
Nani huyo mama? Unajua sijaelewa
Huyo sijui ni kwa maana kwa yule binti jinsi simtaki, ni kwa vitendo vyake. Yaani hata jina silijui, sijui madorokasi, sijui manini, yaani hata jina silijui. Kwa siku ya leo silijui hata jina lake.
Dorcas?
Angekuwa nani?
Kwani Dorcas amefanyaje?
He. Mimi sitaki kujua kafanyaje au kafanya nini. Mimi ndiyo mama yako, nimesema hivi. Mimi ndio niliyokuzaa na kama unanisikiliza, mimi nimeanza kuona jua kabla yako wewe. Nimesema hivi, simtaki yule binti, simtaki. Mahusiano naye na yeye sitaki kuanzia leo, sitaki.
Mawikilo mutanga chine tuimu. Kati ya watu walionisapoti wewe ulikuwa ni namba moja. Maana nakumbuka baba alipinga, dada alipinga, watu wengi sana walipinga. Wewe ndio ulikuwa supporter namba moja kwa upande wangu. Lono zuko nacho bweli ni vile ni bonile aneno la machana. Au Dorcas au Lobela. Naambie labda kuna kitu chochote ambacho Dorcas amekukosea. Maana mpaka sasa sijakuelewa mama yangu.
Stafa.
Shida nini mama?
Stafa. Hebu nielewe, mimi ni mama yako. Mimi naona kule, sio unaona hapa. Yaani kwa vitendo nimevyoviona kwa yule binti sitaki, nimeshakwambia hivi sitaki kuanzia leo, nimeshakueleza sitaki yule binti, simtaki mimi. Mimi ndio nimeshaongea kama mama yako, nimeshasema simtaki, simtaki, simtaki. Sasa usitaki kunilazimisha mimi kutaka.
Mama, mimi nitakuwa nashindwa kuelewa mama. Unasemaje umtaki wakati kule mshapeleka hadi barua inajulikana kule, mnachokisubiri tu isingekuwa ni huu mgogoro hapa wa pesa, mngekuwa mshapeleka pesa. Umeongea na watu wa Marekani wametuma pesa mpaka kwa hatua ya dola 1,000 zipo ndani. Alafu unasemaje, unawezaje tu kucancel kitu kama hicho kwa mara moja? Mama, kuna vitu vingine hata vieleweki.
Sasa hizo hela tena kwa mwanamke mwingine, sio kwa yule mwanamke.
Mama, na mimi siwezi.
Unasemaje?
Mimi kumwacha Dorcas bora nitoke hapa. Kama mshanichoka muongee tu basi. Mtu naambiwa niache mwanamke, hamna hata pointi ya msingi, hamna kitu chochote na mwachaji.
Mama, mimi siwezi kumwacha Dorcas.
Sasa hiyo dala elfu moja sasa nasema hivi, hiyo dala 1000 itaenda kuoa binti mwingine, sio Dorcas.
Ine sina le ya Dorcas.
Nimeshasema hivi, simtaki, ndio nishakwambia. Nimemaliza. Mimi ndio mama yako, sasa pingana na mimi. Sasa tukuone.
Mama, sasa wewe unapokuwa unakasirika hivi na shida zitoke ya ule yamo. Dorcas asilo wai. Mama. Mama. Mama.
Be,
Eh.
uko hapa?
Ya, niko hapa.
Tabia.
Niambie.
Ushasikia habari ya kunyumba?
Habari ya kunyumba?
Eh.
Kuna habari gani?
Mama nipigia simu ase babake mko akastafa alikataa ile dola 1,000 mpaka dola 15,000.
Sielewa kwanza. Ina maana alikatala ile $1,000 ile sensa nikachangisha.
Eh, alikataa ile ile.
Ile $1,000 alikatala ndo anasema anataka $15,000.
Eh, anapenda $15,000. Eh.
15 po.
Eh.
Eh.
Ndio.
Mtoto wake iko na masababu iko na nini?
Eh, sema tu ni mwenye anapendewa mke kakaangu.
Na nyie familia mnasema
Tutazitoa baby.
tutoe tena $15,000.
Tutafanya hai.
Kama umelono machana Mungu wangu.
Vitu gani?
Na wewe upige hesabu $15,000 itoke.
Baby hapana. Haiwezi sikilika hivi.
Je? Kwa hiyo
Fanya mpango shemeji yako apate mwanamke.
hapana, sisto hiyo.
Eh.
Siwezi toa $15,000 lugeni je?
Baby, vitu gani baby? Vitu gani hivyo unamaanisha?
Makon je? Makonda beni mama ma $15,000.
Usifikirie aseme huyu nani yutoshaka hapo katala mwenzake utoshaka ndo katanani.
Alafu wewe uwe na adabu ni ile.
Eh, sio kaela baby.
Ako ke nilitoaga hiyo 5 ni hela ndogo.
Ni hela ndogo. Basi babake sema mutushe dola 15,000.
Nishasema basi sitatoa hiyo hela.
Baby hapana, hivi vitu haviwezi eleweka.
Sita $15,000.
Eh, tosha baby.
Juu ni mwanamke gani?
Sheme
Nyabilongo nyabilongo. Kama ume nyina wewe upige hesabu.
hapana.
Siko tayari, sitatoa hiyo hela.
Eh, baby, unakuwa kaila vitu gani?
Eh? Na kwa kae nini? Shile tayari sasa chicho fala $15,000.
Eh, baby.
Eh?
Baba kisha katala, be.
Hapa hatukuonaga hivyo si?
Anapenda $15,000.
No. Siwezi toa hiyo hela. Hai.
Baby, na nila ngapi utoshaka bwanangu? Nila ngapi utoshaka baby? Ile dola 500.
Na kingine sikia nikwambie, nani Recho.
Eh. Ah, baby.
Wakati unaongea na mimi wewe unachunguza kauli zako. Nilobe mlume. Wewe unachunguza kauli zako kabisa.
Baby na wewe hapana.
Hela nilitoshaka sio hela. Ningekataa kuitoa ile.
Sasa ushabadilika, ushaka vingine vitu.
Hapana, mimi siko tayari kutoa hiyo hela. $15,000 juu tupate ile mwe. Aibale machara beni. Je, naona peka kako eti bazitoe. Au fikirie hata. $15,000 bweni washikonjwa cha bibu mkambi o wenu. Na hata huko kama wanabioana. Hiyo ni kama washaribu tatu ikondana ikondana tele falanga ikondana ala nyemwino ose. Falanga ishilono sele eshikyubano accessoire. Anyemwi bokonda bosi. $15,000 bachalo shino muna omo. Sinishaona picha zake. He? Luki mnyabilongo. Na wewe wanataka waige babembe? Siko tayari, utabambia mume wangu alikataa. Siko tayari kutoa hiyo. Keze naona vyapuye tuzitoe. Kale kamile ndo pesa gani?
Na ni pesa gani babe?
Naona virudilia. Sasa nasema sikia nikwambie, hii ni mlomiana wa nyumba, mimi ndo mwanaume.
Mimi baby.
Mimi wa Mchimbwa nimesema siko tayari kutoa hiyo hela. Utasema hivyo. Lolea shiba kela ema, mume wangu amekatala. Pesa gani hiyo? Ye $15,000 na nizitoe po.
Babe, sikia nikwambie.
Muwe na heshima. Mume wangu acha katala.
Bola ya bwako na asili eto. Bana basele moko nchibwa nte ba moko chibwa.
Sawa inabungwa bibo siyo motema.
Matata ya asili eto.
Na otekene na hivyo ninaboelewa kila itu, lakini nalushima nungo tangoelewa ino. Ino ule vitu ni Mungu aungwa bya wose shinera. Dorcas bana lola maisha mamu uchwa no maisha mamu u. Omu uchu jielewa ubole beni Dorcas. Bio byole hao bosibe mashi wa mitu. Japo ola wenu taona bi ofalanga lakini kile familia bana bitolelera. Mesha wa ito cho uchwa machi. Lakini ole misayo na bungwa na ba ole batu ole misayo na bobula ole batu na ole batu amubula nayo boye.
Nono tangu bwele ni ukweli. Alex ale beni obe Alex. Tangu bwela ine nose ni Alex ale fulani. Kabweni na Alex ale beni obe.
Alex. Alex yo.
Ele ombaka echo sola sola emo echo yachicha njwele bini. Ale beni.
Olo ale ndani.
Ha anna nisikilanga ni moto cha Alex ale beni obe ni moto che.
Alex kuikwela ale ntotolo ola na kia mwito tukiba. Na china nchina itenga na kilo mbakashile mwele ali toma tukiba na kebili. Kweli jiba muchimba Alex mtuba tuna kibila akiba ni sambo.
Alo be mtani. Ele obe sambo. Ale mtuwa ulana yake. Sawa? Kwa mochukulie ntenile mwamue. Dorcas jitambue. Jiele ole beni ao ekiwe. Itulize ma, itulize Dorcas, itulize. Tabikiwa na mwisho bibo mwana wetu. Sawa? Nango uchwa nani obwele ine nose wangu. Sinataki kichwa tabia bobo. Iyo ni simondi manya, obise ine lakini omanye oba lusuku tu nomanye ukweli.
Sawa Stafa, lakini Stafa enge tu ni monti obwele nango biwati ndabya Alex. Nike nabo obwela ngalo ane. Lakini enge tu ni monti obwela Stafa. Vile vitu vya mutumi bazee bobe na tata wane. Makambo manga tu hao mutuna juu yane kuhusu falanga. Kiukweli Stafa no nonsense ngintoli. Macha wakonja falanga cha nyano mango akonja dola 10,000 lakini chimwa 15,000 elfu mabele bamuona umona. Lakini umona wewe no mwanduka kenu mpaka imeshile mbembe. Na ose anina ya shida mundani bwini nilembe ni bwini lenya bilongo. No mwana nilembe wakana atende chitu akibalo cha nilembe wakana itabile na olamba bembe. Omona telesa wetika kaka Mustafa, kwa hiyo ni mobengela inete ni mobengela isu ana asina yo biboji wako ile tele sawa tale tata ni wabi anje bya sangwa omona.
Nangwa byatenda. Nangwa byatenda lakini usimanyi bile byabazee. Siningila byabazee. Byabazee tole ele bazee nose. Bazee bamaliza byabunte bazee. Ila ino obwela Dorcas yanabole na Alex. Unataka amani nani? O yanabole na Alex. Yetu inabwela wo.
Mzee karibu.
Obo eti awe.
Ya napumzika hapa, karibu papa.
Bisome.
Salama kiti chako. Karibu papa.
Umevuta vuta wano.
Natulia tu papa.
Ni habari gani hapa?
Salamu kwa yako nyumba.
Namshukuru Mungu wazima wa afya kabisa, labda hapa.
Papa kwanza tu weye unajua ufiki. Nilikuwa na mpango nifuate kwako. Juu mimi nachoka na hali za bwana wangu papa. Papa nishachoka.
Nini tena mwanangu?
Nilimwambia bwana wangu papa kule kambini balisema kaa stafa zile zenye hata ule mwanamke ni za kidogo, inatakiwa tuongeze nyingine dola 15,000 ya dolari tuoe ule demai yetu. Nikaambia bwana wangu papa, vitu wenyewe bwana wangu alianza afoka akaanza sema papa, mimi nishachoka na hiyo nyumba. Juu haitakuwa tu ukitambia bwana wangu kitu kidogo anakuwa na sara. Papa, ni nyumba gani yenye hakuna amani? Ule ni shemeji yake. Hakuna sherehe ya kumuoa na kutuma pesa. Bali sio ndala 1,000 ya kidogo nitakiwa paongeze zingine hela papa. Ndio maana sina haraka kabisa.
Sawa. Ni kwamba kwanza hizo taarifa ambazo unaniambia kuhusu dala 11,000 za kaka yako Stafa kuoa ninazo tayari, kwa sababu ndugu yako mwenyewe ameniambia, baba yako, lakini pia na mama kule wameniambia mimi. Wameniambia kwamba kaka amenipigia simu kama bwana mdogo, bwana, zile pesa mlizotuma dala 1,000 imeonekana kule kwamba baba mtoto hataki dala 1,000, anataka mtoto wake aolewe dala 15,000. Mimi nikashangaa, na mimi pia nikashangaa. Dala 15,000 nikashtuka. Kambini Afrika eti dala 15,000. Nikasema ndo hivyo, ndo gisi ameongea ya. Kwa hiyo niseme kwanza mwanangu, hizo taarifa ninazo. Na usilaumu sana mme wako, kwa sababu mme wako nilimwambia, hata mama yako, kumbuka kipindi alivyowatumieni ujumbe, alisema kwamba muangalieni gisi mtajichangisha na baba yako mdogo.
Kama mtapata angalau dala 1,000 mtutumie. Na kwa ungwana bwana yako nikamwambia, tukafanya hivyo. Tukatuma hiyo dala 1,000. Kweli tena uje umwambie mwanangu kwamba kule wamekataa 1,000, eti mme wangu toa hiyo dala 15,000.
Papa, haiwezi wezekana.
Eh?
Lazima Kastafa apewe hizo pesa wewe mwanamke.
Ni kweli mimi sijakataa.
Hapo tuko watatu Marekani. Ni watatu Marekani, lazima kaka apewe hizo hela papa.
I know. Ndio.
Eh?
Yes. Sisi tuko watatu Marekani mwanangu. Unaelewa hali ya Marekani. Tuko sisi na wewe mwanangu hapa Marekani.
Mimi siwezi kubaliana na hivyo.
Unaelewa hali ya Marekani. Kwamba kuolewa dala 15,000 sio easy tu hivi kiurahisi tu kwamba olewa dala 15,000. Wewe mwanangu hapa unatumika hapa Marekani. Si ndio hivyo? Si hivyo unatoka kazini?
Eh, papa, mie na support ka Stafa hizo hela apewe huyo mwanamke wake aolewe, amuoe.
Ah, subiri kwanza. I know, mimi napenda mwanangu, napenda mwanangu awe na furaha kwa sababu mwanangu ashakuwa mtu mzima, anataka kuwa na jiko, aoe, akuwe na mwanamke. Mimi nakubali kile, lakini ambako tunaenda ni tofauti, ambako hatuelewani ni kule ambako tumetuma dala sisi, wametuambia tutume dala 1,000, alafu imekuja eti hapana, sio dala 1,000 mwanangu, iwe sasa imekuwa dala 15,000. Hivi kweli unaelewa? Mimi ni baba yako, naelewa. Naelewa mambo ya nyumbani. Mme wako ana uhakika na mimi namsapoti. Kwa sababu gani? Hawezi kuja kuniambia hivi hivi tu na nikubali pale pale. Unaona? Na mimi kama baba yako nimesema na nimesema hivi, zile hela ni hela nyingi kwa Afrika, na ndio maana nimekupatia mfano mwanangu, hapa tunatumika. Si wewe unatumika, wewe ulikuwa kazini, mume wako anatumika. Hivi ni na uhakika wa kusema mume wako ni muombe dala 20,000, 18,000. Lakini kipindi chetu sisi Wabembe wa zamani tulikuwa hatuani hizo hela. Sijui kama ni mazingira hapa Marekani.
Tuko watatu Marekani, huku bako batu watatu.
Mimi najua. Mimi sijakataa. Sijakataa kwa kusema kwa sababu nataka mwanangu awe na mke. Kwa sababu anataka awe na mke. Sijui kama unanielewa mwanangu hivi.
Nako nakuelewa papa.
Eh? Na ndio maana nataka ndani ya nyumba muwe na amani. Wewe umwache kwanza mume wako atulie kwanza, atulize akili. Sio kusema kwamba katika nyumba muwe mnabebana mara kwa mara. Na hivi niko nakwambia, niko upande wa mume wako mimi hapa kama baba yako. Hizo pesa mnazo kweli kwenye account yenu? Na umwambie mume wako labda mnazo, lakini mimi kama baba yako mdogo, mimi sina hiyo pesa kwa kusema nizitumane sasa hivi. Hiyo pesa haipo. Umesema sisi ni watatu na nitaangalia kwa sababu hata na mimi sipendi na sipendi kumhuzunisha, aidha sipendi mtoto wangu ajisikie vibaya kwamba mbona kule nina baba na dada na shemeji lakini hawataki kunioea. Sio hivyo. Tutaangalia namna ya kufanya mwanangu, tuangalie hapo mbele, lakini kwa sasa hizo pesa hazijapatikana. Tutaendelea kuongea na wao kule, tuangalie kwa sababu wao ndo wenye wiko kule ambao wanaenda kule na wana mawasiliano mengi. Sisi tunapewa ni taarifa, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Kwa hiyo mwanangu, niseme kwamba tutazidi kuongea nao kule na tujue nini ambacho kitakachoendelea.
Okay papa, kuna shida.
I know unapenda nani kaka yako awe na uwe na wifi yako na kaka yako akuwe na mke, ni vile nafikiri kile unakipenda, lakini tutaangalia namna ya kufanya. Lakini zile pesa mwanangu, uko hapa Marekani unajua vipi. Na nafikiri ndio hivyo gisi nimekuambia, na nitajaribu kuongea nao, lakini taarifa zote tutazipata kule, na kwa sababu muda nao umetutupa mkono, ngoja mimi nikuache na basi tutazidi kuonana tu mwanangu. Ndio hivyo.
Sawa papa, utaenda bien.
Taarifa zingine tutazijua tu, haina shida.
Okay, utaenda bien.
Asante sana.
Ole vile.
Pole sana.
Uke na tone bole vile. Angai motoki ana zawadi shi.
Pole kwanza uisenge. Ele vino. Ine bwana. Ini monda yobwela yo ni bwa. Namona lo undo lwanine nobe. Loweleana. Longwa.
Makalwa.
Ine shina bashi bana ibana nobe longwa. Shina basha longi ibana nobe. Lumbakana ine binalo owela walo ema ibetumi.
Nalo bula bana lelo chemile umie.
Alex, shimo ole mutania ine tena mapenzi au shimo ole.
Halo.
Shimo ole wiki.
Ilivyo sasa. Ine na umwela mona lusuku ine nobe. Biwe.
Ngwani obwe Alex. Suku mangani ya na kimya, eh? Sawa. Epindole na yetu manyanga tote maisha. Cho falanga epindole na to manyanga bo ene wiki obayo. Na sho obola bino. O eme. O wachi mwana olela na ongondo makala.
Halo. Dorcas, umwelele ine sauti ine? Eh? Umweche sauti onilobe. Ungono we ine sha onda rongi to mana obela bino. Ine lono lusuku ine nobe byawa.
Na inunga o eme. O byala mbo bambi ine no. Alex ni mo ogopa. Yani angale limo ya toshi manyana ale wike nungini oike. Kwa hiyo o eme wacho yani okondi no makala na bo bwele.
Ine niko ndobe?
Okonda ine.
Alo Dorcas.
Babembe chwaya ole, bola ya bwako na asili eto. Babembe chwaya ole, bola ya bwako na asili eto. Bana basele moko njibwa nte ba moko chibwa. Babembe twaya kasili eto. Bana basele moko njibwa nte ba moko chibwa. Babembe twaya kasili eto. Babembe chwaya ole, bola ya bwako na asili eto.